Sasa wazinzi wa Warumi si ndio wale wanapeleka moto tu waone.
Ndio.
Haya, wabakaji wa wakati wa Warumi style tu labda zitakuwa zimebadilika.
Ndio.
Hao walikuwa wanabaka juu ya miti, sasa hivi hawa wanabaka kwenye magari siku hizi. Gari imepaki inatikisika mwenge hivi. Mwanangu hii gari ina mziki, kumbe mtu anachinjwa. Unaona bwana. Lakini ni wabakaji wale wale. Kwa hiyo makosa ya mwanadamu ni yale yale. Ndio maana jela haziishi, kwa sababu hakuna lugha utaiongea katika nchi wahalifu wasiishe. Haiwezi kuisha jela, wala hawezi kuisha waongo waishi. Tabia za mwanadamu zinajirudia. Kinachotufanya tusifanye vituko ni kujicontrol kwa sababu ya dini na nini. Yaani sisi wote humu ndani washenzi tu. Yaani kuna vitu vinatufanya tusiwe washenzi. Tuna familia, tuna watoto, vioo vya jamii, au sio bwana? IPM, mtumishi yule unashindwa kukojoa mbele ya watu. Lakini kwa sababu mtumishi, hapa hapa shwa wenyewe wajinga wasemaje? Watu haya hivyo. Kwa hiyo tabia za mwanadamu ni zile zile. Hatuwezi kusema Wakorintho na waandikia Wakorintho. Ukiangalia tabia za Wakorintho ndo hizo hizo tunazo leo.
Sure.
Ndio maana amri zile tunaziona, usiibe, usiue, usiseme uongo. Huwezi ukasema eti wako wakati wa Musa ndio walikuwa wanasema uongo, eti leo hawasemi uongo. Sio kweli. Ni wale mwanadamu ni yule ule. Tabia ni zile zile, makosa ni yale yale, yanajirudia.
Mungu aliumba kwa siku 6. Ya saba akapumzika. Hii siku ya saba ni siku gani?
Anaijua yeye. Kwa sababu hivi vitabu vimeeditiwa sana. Mimi sitaki kutaka kuihalalisha siku hii. Mimi siamini kuna siku ya shetani. Mimi naamini siku zote ni za Mungu tu. Unaweza ukasali siku yoyote ile. Ndio haya mambo ya maboksi sasa ninayokuambia haya. Jumanne siku ya shetani. Unamuuliza imeandikwa wapi, hana jibu. Jumanne siku ya majini, imeandikwa wapi, hana jibu.
Jumamosi siku ya Sabato.
Jumamosi siku ya Sabato. Imeandikwa wapi, hana jibu. Unajua hii Biblia kuna vitabu havipo mle ndani.
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Kitendo cha kutokuwa na vitabu mle ndani ya Biblia, usijiaminishe. Mimi siamini Google kwa sababu sijaitengeneza mimi. Style ya baba yangu na mama yangu waliokuwa wanaitumia kwenye kitanda, mimi siwezi kuijua. Natakiwa nikubali matokeo, nimezaliwa. Nashukuru tu nimezaliwa. Nikitaka kuanza kufuatilia sana nitakufuru na nitakosea zaidi. Kwa sababu aliyeko ndani ya mtungi anaweza akazungumza aliyoko ndani ya mtungi. Ila uwezo ukatoa majibu yaliyoko nje ya mtungi ukiwa ndani ya mtungi. Sasa kama Biblia kuna vitu havipo mle, wewe utahakiki vipi kitabu cha mwanzo ndio kitabu cha kwanza?
Na tutahakiki vipi kama kuna vitu vingine havipo pale?
Havipo pale.
Na kuuliza.
Sasa inabidi tuyaishi tu maisha tuliyoyakuta ndio tuyafanye tuliyoyakuta.
Hebu tuongelee yale tuliyoyakuta.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna story moja ndani ya Biblia tata mno. Hamna mchungaji ana majibu nayo. Tuna kila mmoja anajikuna kutokana na sehemu ambapo chawa amekaa. Kwamba kuna wana wa Mungu walikuja kufanya mapenzi na wana wa wanadamu. Wana wa Mungu walikuja kufanya mapenzi na wana wa wanadamu. Muulize mchungaji yote hilo swali, hivi hawa wana Mungu ni wakina nani? Na wana wa wanadamu ni wakina nani? Kwa sababu watu wanakuja ni Adam na Hawa ndo watu wa kwanza. Wanawazaa watoto wao wale wakina Kain na Abel.
Na nilitaka niulize sana hapo kwa sababu walizaliwa kwanza watoto wa kiume.
Sasa hiyo generation ilitokeaje? Ni dada na kaka walifanya mapenzi au
mama yao? Au watu walirudi kwa Hawa tena?
Au watu ilikuwaje? Yaani watu tujue kwamba hivi ilikuwaje ikashuka hapo. Yaani watu waliongezekaje kwa kutembea dada na kaka? Kwa sababu mama na baba wanaweza wakafanya. Sasa kama baba na mama wanaweza wakafanya, manake mama na baba wanazaa mtoto. Aya, watazaa mtoto wa kiume na wa kike. Hawa mtoto wa kiume na wa kike nini kitatokea mpaka waongezeke? Unaweza kugundua tukafika mbinguni huko kaambiwa kutembea kumuoa dada yako ilikuwa sio dhambi. Watu haya.
Na sisi baba yetu si mmoja tu.
Baba yetu ni mmoja tu.
Kwa manake sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu.
Watu walizaliana.
Ndio maana Waarabu hawa kidogo wanavuka mipaka. Shangazi kamuoa.
Mtoto sijui fulani ule kamuoa. Kwa sababu kuna mipaka wamevuka. Na vitu vingine sisi hatutaki kuviongea kwenye jamii kwa sababu ndo hatutoeleweka hapa yenyewe tu hatueleweki. Ukivizungumza moja kwa moja ndo kabisa vitaeleweka. Issue kama pombe. Kusema pombe ni dhambi. Wakati Biblia inasema Timotheo, mtu akiwa anaumwa tumbo apewe nini? Apewe pombe anywe apone.
Na Methali 31 inasema mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Sasa vitu kama hivyo. Wewe unasemaje dhambi? Biblia imeandika hapo mpe anywe. So asilewe mpaka aanguke atambae chini, mpe tu, anasema shida. Hakuna dawa haihusishi pombe. Corona ilikuja hapa tulipaka wote nini? Nini zile? Sanitizer. Pombe ile. Hakuna mchungaji ya kutumia, wala hakuna askofu wala kardinali wala shehe ya kutumia. Kila mmoja sasa unaogopa kifo.
Labda matokeo ya pombe sasa.
Wengine hadi wakawa wanapaka usoni. Pombe hiyo mzee, niache bwana, niache. Muda wote wako hivi. Yaani kabla hujamsali ngoja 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 yuko hivi. Ile ni pombe. Kwa hiyo pombe sio dhambi kwa matumizi ya afya ya mwanadamu. Madaktari wananielewa vizuri hili somo. Watu wa chemistry wanaelewa vizuri. Watu wa kukurupuka wanaweza wakaanza kulipinga. Usiite pombe dhambi.
Kuna fungu pia inazungumzia kinachoingia hakina madhara bali kinachotoka. Maanake ni tule tu tufanye chochote lakini matokeo yake ama
Sasa hapo tutakuwa tunaingilia imani za watu. Unajua kuna watu wali nguruwe. Wanasema kwamba mapepo yalikuja yakawaingia wale nguruwe. Lakini unaweza ukawajibu wale nguruwe sio wa Tanzania. Wale nguruwe walikuwa Israeli. Wale nguruwe walivyoingiwa mapepo walienda baharini wakafa. Kwa hiyo mapepo yaliwaingia nguruwe waliokufa. Hawa wetu huku hawajaingiwa bado na mapepo. Unaona jamaa anatetea nyama huyo. Mimi si lakini najaribu tu kuonesha mentali, yani mambo ya imani, mambo ya imani sio ya kujaribu, ni mambo magumu sana. Ndio maana mtu anaambiwa shika hii hapa, shika juisi utakuwa tajiri, anaamini. Shika peni, wachungaji wana peni ya upako. Nakuta mtu kaiweka peni.
Ameiombea tayari lakini.
Imeombewa na nabii. Shika jiwe hili, mtu anatembea na jiwe mfukoni kaa chizi. Unamuuliza haya mawe ya nini mfukoni? Kibao saba. Niache bwana. Kaambiwa atabadilika kuwa dhahabu. Anaamini. Anaona bwana, shika picha ya nabii kama picha yangu hapo, unaichukua hiyo unaitoa mzee. Stika zile. Wanaambiwa wachanganye kwenye maji wanywe, watapona. Mnywe nabii. Vituko ni vingi. Sasa ni mambo ya imani. Ukiwaingilia sana utaona IPM bwana anatuingilia. Yeye ni serikali kwani? Mbona serikali imetuacha? Mbona serikali haituambii chochote? Wewe ni nani IPM unatuambia sisi? Kwa hiyo unakuwa na balance, alafu mwisho wa siku unaendelea. Lakini wenye akili wanaamka siku hizi.
Inawezekana hizi sheria ambazo zimeandikwa, sijui usiue, usizini, lakini ukija pia kwenye maisha ya kawaida ya dunia inavyokwenda, hata kwenye serikali ya kawaida, ukifanya hayo makosa, ukiua, ukifanyaje, bado ni makosa na watu wanakuadhibu. Inawezekana sio dhambi, ni vile tu iliwekwa kwa ajili ya kupunguza watu wasifanye tu vitu fulani, lakini hakuna mwenye uhakika kama ni dhambi.
Sasa serikali imeiga. Unajua sheria ni Biblia. Sheria yote unaona ni Biblia. Ndio maana hakuna mwanasheria ajui Biblia. Sasa hiyo wanasheria watanielewa kwa sababu ndio kitengo chao. Yaani uwezo ukasema umesoma sheria, hujasoma Biblia, hujasoma Qur'an. Kwa sababu mle kuna vitu vingi unavipata vinavyohusiana nini na sheria. Kwa sababu hizi sheria zimetungwa kutokea kwenye nini? Kwenye vitabu vya dini. Sheria nyingi sana.
Okay. Hongera sana. Na hebu tusaidie pia Prophet, kwa sasa hivi namna ambavyo nchi yetu inavyokwenda. Yaani umesema hutaki kuongelea zaidi kwa sababu kila mmoja na kile ambacho anakiamini. Kuna haja ya makanisa kupunguzwa ama pengine kuwekewa utaratibu wa namna ya kujiendesha, kwa sababu kila siku utaona kuna kanisa linafunguliwa na watu wanaamini na watu wanakwenda huko. Kuna haja ya kuwekewa utaratibu.
Mimi naamini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo iko very active. Nafikiri katika nchi ambazo ziko macho ni Tanzania. Ndio maana huwezi kuona bomu pale Kariakoo limeangushwa bomu. Huwezi kukuta Mbagala kuna watu wamekufa 50, mtu kawapiga risasi watu 50. Yaani sisi matukio yetu kama hivyo mtu kapotea, matukio yetu kuna ajali Morogoro, naelewa vizuri. Matukio yetu sijui moto umewaka sijui kwenye jengo fulani, lakini sio yale matukio ya ugaidi, ni kutokana na ulinzi mkubwa ulioko ndani ya taifa hili la Tanzania. Hii taifa lina maafisa ambao wako macho sana. Majeshi ya Tanzania ni imara sana. Unajua uwezo ukajua haya ninayosema kwa sababu uko ndani ya amani.
Yeah.
Ila ukitoka nje ya amani ndio unaweza ukaelewa nini ninachokiongea. Kuna watu wanatembea kaka na wanakanyaga maiti. Ukiingia kama Kongo pale. Mimi na rafiki yangu yuko pale Kongo pale, alinitumia clip nilibaki mdomo wazi. Yani shimo. Yani shimo limejaa maiti zaidi ya 100. Shimo. Yaani pa kuzika hakuna, hata shimo limejaa maiti. Kwa hiyo unapoona watu wanalala, kuna watu hawalali. Siku zote unapoona watu wanalala usingizi, basi kuna maafisa wanahangaika usiku na mchana na mapatro kuhakikisha nchi iko salama. Yes.
Ukisha kufa unakwenda wapi?
Anajua Mungu.
Hakuna dunia nyingine.
Mimi siwezi kutoa maelezo ya tumboni. Maelezo naweza kuyatoa baada ya kupata akili.
Lakini mnafundisha na kwamba kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kufa.
Ni kweli. Yaani si ndio nakwambia, yaani wewe ningekuuliza sasa hivi, hebu nipe maelezo ya tumboni. Hivi ilikuwaje tumboni? Hebu nipe stories za tumboni. Unazo?
Sina.
Sasa mimi sitaki kuwa muongo.
Na hapo maandiko hayasemi chochote.
Naomba tu nikwambie au wanaotufuatilia, tenda mambo mema. Ishi na watu vizuri. Acha chuki. Usiwafanyie watu fitina. Usitake mtu aumie kwa sababu yako. Usitake mtu aumie kwa sababu ya cheo chako. Usitake mtu aumie kwa sababu ya wadhifa wako. Usitake mtu aumie kwa sababu ya utajiri wako. Ishi na watu vizuri. Saidia maskini. Saidia wanaojiweza. Ukiona una nafasi ya kumsaidia mtu, kumpushi mtu, mpushi. Ukiona mtu ana ndoto na wewe unaweza ukafanyika kwa daraja la kumvusha, mvushe tu. Yaani usiseme huyu akivuka atafika kule atavimba. No. Sio wajibu wako. Tabia ya mtu wewe huwezi kuibadilisha kwa sababu ya wema wako. Hatutendi mema kwa watu ili watulipe. Tunatenda mema kwa watu kwa sababu Mungu ndiye anayetulipa. Kwa baada ya kufa, maamuzi ya mwisho anayo Mungu, wapi uende, wapi ukae.
Mungu wetu ni mmoja na mwenye utaratibu. Lakini watu wana nyota tofauti na watu kufanikiwa, watu wana bahati tofauti tofauti. Hii inatupa picha Mungu pia ni mbaguzi.
Hakuna bahati tofauti wala hakuna nyota tofauti. Sisi wote tumepewa vitu sawa. Ila kuna vitu ambavyo sisi tunaviacha. Tunakimbia sana kwa waganga baada ya kufanya kazi. Uvivu tu unatutesa. Yaani wewe ukiumwa tumbo kabla ya kwenda Muhimbili unaanzia wapi? Au mtu sasa hivi akipata stroke pop, kabla ya Muhimbili tunaanza kwa waganga. Tunahangaika. Hela zikiisha zote sasa ndo tunakwenda sasa kwa madaktari. Kwa sababu mentality yetu imekaa kurogwa tu. Mimi nina nyota, mimi IPM nina nyota nzuri. Na wewe pia una nyota nzuri kaka. Bro ana nyota nzuri hapa. Na yule pia ana nyota nzuri. Lakini itadipendi sasa nyota yako unaitumiaje? Kipawa ulichopewa na Mungu unakitumiaje? Unajua kuimba vizuri, unajifungia ndani. Toka, unaona aibu, oh, nikiimba toka, anza kuchana. Mitihani yote Yesu alishashinda. Sasa ni wakati wa kuishi kwa neema. IPM, unachana tu, mwanangu mmoja mbona noma huyu. Kipawa kionekani ndani, kipawa kinaonekana nje. Fungua YouTube yako. Fungua Facebook yako, fungua Instagram yako. Anza kuonesha ulichonacho. Onesha unachokifanya. Hakuna mtu atakuja kukusimamisha wewe mpaka usimame. Brother, mimi nilikuwepo hapa miaka 10 iliyopita. Hata kama ungeniona wewe usingeniambia chochote.
Leo umeniona, umenialika hapa katika studio nzuri kabisa kimataifa hii. Ni kwa sababu kuna juhudi ambazo mimi nimefanya, nimezifanya. Tawaya mwanangu, tumchukue huyu jamaa. Akikaa kwenye media yetu tutaonekana kidogo, na sisi pia tunaalika watu wenye akili timamu. Unaona sasa hivi mimi media zote za Tanzania zote nyingine nafanya kukimbia kwa sababu huwezi sasa kila siku ukawa wewe ni mtu wa interview.
Kabisa, kabisa.
Wengine wanaona kama unavimba, kumbe hauvimbi, una majukumu. Mimi ni mchungaji, siwezi kushinda studio kila siku kila siku. Wengine nawakimbia. Lakini miaka 10 kwa nini hawakuniona? Kwa sababu nilikuwa na kipawa lakini kilikuwa kijaonekana. Kwa the same na wewe unacho kitu, issue ni kujidharau na kutojiamini kwamba unajua IPM unasema hivyo tu kwa sababu wewe hamna kaka, mimi kalungu yeye tu miaka 10 iliyopita. Sisi ndo wale ambao tumezaliwa kwenye nyumba ambazo ni za makuti. Unajua makuti? Inabidi ushone kuti ndo bati.
Sure.
Utaki roa. Sisi ndo wale ambao juisi togwa, umeme kibatari. Sisi ndo ambao tume mikole nauma mpaka leo, vipigo vya bi mkubwa. Ela ya mafuta ya taa ya koroboi, tulienda kuangalia movie ya Van Damme juu ya msalaba. Unaona bwana?
Yeah.
Tumetoka huko, teremka tukasi ndo kitanda kaka. Sisi ndo watu ambao tumekaa nyumba moja, tunakaa na kuku.
Sure.
Anataga mayai ndani. Nyoka akawa ndugu yetu, tukafikia anataka kutuuma sisi, kumbe anavizia mayai. Ndo maisha yetu hayo. Ndio maana mimi sivimbi wala siringi. Umeelewa vizuri? Wala sijisahau nilipotoka, kwa sababu najua hii ni mtoto wa kimaskini. Daftari niliweka tumboni wakati nakwenda shule. Njia niliyopita shule ilibidi kwanza nifanye hivi na ufagio. So unajua shule ya zamani kama unaenda vitani, kidumu, panga, mara una jembe huku, miguu iko wazi.
Peku. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ulifanye ile panga hivi. Kwa sababu majani yamelaliana hivi, utaroa. Tumefika shuleni sisi tumeroa.
Sure.
Sasa leo Mungu akitusaidia, akitupa kajina kidogo, riski kidogo, hatuwezi kujisahau tulipotoka. Ndio maana wakati mwingine inabidi tu bwana njoo bwana. Na mimi napenda sana mtu akiniita na heshimu. Siwezi kuvimba.
Sure.
Ndio maana sijakusumbua sana.
Hongera sana. Ni kweli, ni kweli. Na mimi ni kweli, na mimi nashukuru sana.
Sijakusumbua sana.
Katika shughuli zako za utumishi kwa muda wote ambao umepambana mpaka leo uko hapa, ni nyakati gani umekutana nayo ngumu sana na ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Mimi nimekutana na nyakati, nafikiri nyakati zote zilikuwa ngumu tu. Kwa sababu mimi nishai kulala chini hapo Tanki Bovu hapo. Kuna daraja pale chini.
Yeah.
Mimi nimeshalala pale kama nyumba miezi miwili. Kwa hiyo hizo ni nyakati ngumu sana. Nilikuwa na kuna story nyingine mimi sitaki kuziongea kwa sababu zitanifanya nitoe machozi. Na mimi huwa sipendagi sana. Unajua maandiko yanasema Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa amani inatafutwa.
Yeah.
Tafuteni. Sasa kama huu ni muda wa kurelax na mtoto mzuri Lilian, afu tena nianze kujiumiza. Lakini tumepitia mambo mengi sana. Nilikuwa nasubiri chips za watu kutoka Kawe waangushe mifuko pale ndo nile. Mimi hapa nilokaa hapa. Maisha tu, si hamna kitu. Unasubiri chips ziangushwe. Mida mida ya saa 4, saa 5, saa 6 hivi. Ndo watu wanapita wanakula kula, alafu wakimaliza zile wanafunga hivi, wanaangusha kwenye daraja uchafu.
Tupa.
Naokota pale, nakusanya mifuko yangu mitatu minne, nazikusanya kusanya zile. Kuku wale ambao wametafuna tafuna hajamaliza maliza vizuri, kusanya unakula, unakunywa maji, unalala. Mapito. Umepitia vitu vingi sana kaka, ambavyo ni vya kuhuzunisha.
Pole sana. Pole sana.
Ukimweleza mtu mwingine anaweza akafikiri movie. Leo ukimwona IPM unafikiri tu ni mtu kaibuka. Tumepitia mambo mengi sana, lakini moja ya jambo jingine ambalo nimepitia gumu ni wakati naoa mwanamke Lilian, mke wangu kipenzi. Nilikuwa sina maisha. Kwa hiyo dharau zilikuwa nyingi sana.
Kutoka kwake.
No, kutoka kwa watu.
Kutoka kwa watu, okay.
Sasa wewe na wao na nini wewe?
Utampa nini?
Utampa nini hivi? Alafu kasichana fulani hivi kazuri kakali. Naona bwana kanafanya biashara zake, kanaenda China nini hivyo. Lakini tu kwa sababu yeye alinikubali. Alikuja church nikamuona, nikaongea naye. Tukatoka tukaenda kwa hotelini. Kaambia mimi nimekupenda sana na wewe ni mke wangu.
Basi akani accept hivyo. Kwa hiyo akawa na maisha, mimi sina maisha. Lakini mimi nikamwambia mimi ni mwanaume, nitapambana tu na nitakuhudumia chochote unachotaka, ila sio leo. Kwa nikabahatisha tu, siwezi kusema kwamba sijui ni maombi, sijui mimi ndio maana mimi sitakagi mambo ya kushauriana, sijui ndoa nini, sitaki kufundisha ndoa kwa sababu ndoa haina formula. Ni Mungu tu akiamua kukuletea kitu sahihi basi Kwa hiyo nikabahatisha hivyo kwa neema ya Mungu akani accept na umaskini wangu, akanambia tuwezi kukaa popote, tukapanga gorofa Makonde pale.
anakuletea.
Tulipanga gorofa Makonde, hela anatoa yeye sasa, kwa sababu mimi huku kanisa ndo hamna kitu. Hivyo. Tukaanza huduma, tunafanya huduma miaka 11 iliyopita hiyo. Sasa sadaka 3,000. So 3,000 utaigawagawaje yani mpaka ulipe kodi na nini hivi. Kwa hiyo akawa ananisupport, watu wengine pia nikawa nawaombea, sijui hata watu wanakusupport na nini. Mwisho wa siku sasa tukapata eneo la kuanzia huduma. Akaniambia tutoke kwenye gorofa twende tukaanzie pale. Nikajua sasa huu ndo muda wa kunipiga chini. Yaani tutoke kwenye gorofa tukalale chini. Kwa hiyo ni moja ya story katika maisha yangu siwezi kuisahau. Yaani mwanamke alinishauri tuache kuwa pretender tukaishi katika maisha ya uhalisia.
Yes, yeah.
Mimi nilikuwa nafanya vile na muogopa yeye pia. Yaani nilikuwa naogopa kupigwa chini. So unajua ukiona hela una confidence.
Sure.
Kwa hiyo udemu akinipiga chini hapa inakuwaje? Ni mke wangu, yani anakuwa mke wako afu unamuogopa. Mzuri yeye, anaweza anataka kila mtu anamtaka. Wewe mawe una sasa mpaka upate sadaka 2000 inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo akanishauri, bwana mume wangu twende pale. Mwenyewe alikuwa anauza hilo eneo, lakini sisi tukamwambia sisi hela hatuna, tutakupa taratibu, akakubali. Kwa hiyo tukaanza kuishi pale kwenye tenti.
Kwenye tenti.
Kwenye tenti. Akurushia picha utaona. Msichana mzuri kama yule akaanza kuishi na mimi kwenye tenti. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa sikisahau, kwa sababu sikutamani kuoa mwanamke afu nimwache, nioe huyu nimwache. Nitamani nikioa basi nioe huyo mmoja. Kwa hiyo kupitia maneno haya nawashauri sana wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa, mwanaume muamini. Anaweza asitoboe leo lakini akatoboa kesho. Sasa leo mke wangu namnunulia gari yoyote anayotaka. Yoyote, elewa neno yoyote.
Mna enjoy tu.
Nampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye alinistiri kwenye umaskini wangu.
Kuna sehemu mmetoka.
Yaani Lilian ninampenda to the maximum, Mungu ndo anajua. Yaani mtu akimletea masiara wife huwa anaikoki mapema, ambia dogo, usiniletee kesi nikaonekana kwenye social media IPM afanye kituko cha mwaka. Kwa sababu ni mwanamke ambaye alinistiri katika umaskini nilokuwa nao. Alinistiri katika hali ambayo nilikuwa nayo ngumu. Kwa leo wadada wakija wanajifanya wananipenda, huwa nawaangalia pia kwamba sawa.
Lakini kuna mtu alikuwepo.
Wewe unasema unanipenda kwa sababu mimi niko hivi. Lakini miaka 11 nyuma ungenikubali? Kichwa cha papai nilikuwa nina kichwa kama papai kaka. Kimeenda nyuma, kimepanda juu, kimeshuka, yani hakieleweki.
Bwana, kumbe ukiwa na pesa kichwa kinakaa vizuri.
Kinanyooka. Diamond Platnumz huyu, si alikuwa anaitwa Domo huyu? Sasa hivi haitwi Domo, anaitwa Domo Denda sasa hivi.
Ni kweli.
Hivi mwenyewe. Unaona bwana.